Sasa kwa mfano, mnarudi nyumbani, unakuta tu mume wako anapiga magoti mbele yako, anasema mke wangu, lile neno limenigusa. Kwa hiyo aliyokuwa na wasema kuna wanaume wamezaazaa, oh, na mimi ni miongoni mwa hao. Kwa hiyo una watoto wangapi? Watano, watano. Wako wapi? Mmoja yuko Usa, mwingine yuko nimemwacha Machame kule, mwingine sio na nini, mwingine nilipoenda kipindi kile kwenye kazi Shinyanga, na mwingine. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Nitaka niwarudishe, warudi hapa. Wamama wangapi wanasema atamsamehe mume wake alete watoto? Kwa hiyo sijapata hata mama mmoja. Wamama wangapi? Ni watatu tu. Na wenyewe unajua kwa nini wamenyosha? Wanawaamini waume zao hawajazaa kokote. Hao ndio wakiambiwa tutawakuta Mount Meru Hospital. Yaani amezimia huko anaamka na weweseka. Baba nani kweli? Baba nani kweli? Lakini wakati mwingine mama wake na huruma. Imagine, yani beba viatu vya mwenzako aliyezalishwa mtoto alafu mwenzake akamkataa alafu analea peke yake. Vaa viatu hivyo. Uone mwenzio anavyoteseka, anavyopata tabu, wanavyomnyanyasa. Alafu mume wako hana habari naye. Nasema haya kama bado hujalikoroga, basi uendelee kuwa na msimamo huo wa utakatifu na kuilinda nadhiri yako. Kwa sababu ninawaambiaga siku zote kwenye mahubiri, wale wanaofuatia kwenye mitandao yangu, nawaambia hakuna kitu kinauma kwenye familia kama kuishi na mwanaume au mwanamke asiye mwaminifu. Inauma. Yaani kuwa na mume wako ambaye ana michepuko mingi inauma, kwa sababu unakuta umezaa naye watoto watano sita, na wewe mama umeshakuwa skrepa, huwezi kwenda kokote, alafu baba amekuzu. Yaani unajiuliza hata nikiondoka naenda wapi? Hii hawa chekechea hizi namwachia nani? Kwa hiyo unakuta mama anaingia chumbani analia tu, anasema mume wangu, Mungu nilinde tu nisipate ukimwi. Kuna watu hatukiwaambia twende tukapima afya, anasema mimi nikapima afya ya nini? Nikapima afya ya nini? Mume wangu yule, yani utafikiri bajaji, hajatulia, ni kushoto kulia.